Uingizwaji wa madawa ya kulevya ikiwemo bangi, kokaini, mirungi na vitu kama hivyo. Mbinu mpya za usafirishaji unga za bainika ni ukurasa wa 7 hapa. Jana tumemsikia Kamishna Jenerali wa DCEA, mamlaka hii ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya hapa nchini, ni Aretas Lyimo.
Dawa za kulevya.
Ametoa ripoti sasa ya namna ambavyo wao wamepambana sasa kuhakikisha kwamba wanapunguza au kupoteza kabisa uuzaji na uingizaji wa madawa ya kulevya hapa nchini. Takriban watu 940 wapo mbaroni kwa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya.
Dawa za kulevya.
Mbeya kule wako watu ambao ni wahandisi kweli. Yaani mhandisi anauza dawa za kulevya kupitia biskuti.
Dawa za kulevya. Okay.
Yaani unakuta zile biskuti anawauzia na kulingana na tafiti za mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya ni kwamba wateja wake ni wahandisi wenzake, wateja wake ni wanafunzi wa vyuoni, lakini pia wateja wake ni wa vijana wa mtaani.
Kwa hiyo wanauziana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo ile inakuwa ni biskuti, yani ni ngumu kwa wewe pia kuelewa kwamba hii ni biskuti ya dawa za kulevya.
Hii ni of course unajua vitu kama biskuti na vitu vinavyofanana na hivyo vinatumika sana kwenye kutengeneza madawa ya kulevya.
Vinatumika sana.
Kuna kipindi cha nyuma nishawahi kusikia kuna biskuti ambazo zinachanganywa na dawa za kulevya kama bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akitafuna ndo ile mizuka inapanda sasa.
Ndo anapata si, na wenyewe wanajua kabisa humu ndani nimenunua kwa ajili gani.
Kwa hiyo naamini sasa kwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, hususan katika mamlaka hii ambayo ni ya kuzuia dawa za kulevya na vitu kama hivyo, hizi janja janja watakuwa wameshaanza kuzifahamu.
Wameshaanza kuzifahamu.
Sasa ni vyema wakaanza kuzidhibiti mapema, kwa sababu unajua kuna watoto wadogo wanaweza wakala biskuti, anajua ni biskuti ya kawaida, kumbe imechanganywa na dawa za kulevya.
Kwa sababu amezungumza Lyimo hivyo hivyo.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Yani sasa una mhandisi ambaye wewe pia tunatarajia una elimu wewe. Sasa unatengeneza biskuti ambazo familia yako haitumii, watoto wako hawatumii, kuwaja tu kuharibu watoto wa wenzio. Lakini pia ametaja mbinu nyingine ambayo inatumika ni kutumia magari ya makampuni. Yani unakuta kama ile gari anasema.
Makampuni.